Jamani, katoto aka kazuri jamani, kadogodogo kana vimashavu jamani, kazuri aka katoto. Hii ni ndoto ya wazazi watarajiwa wengi pale wanapoona mtoto ana furaha, lakini kitu ambacho hawafahamu ni maisha ya mbele ya huyo mtoto anayemtamani yatakuwaje. Karibu sana kwenye chaneli yako ya YouTube is By. Mpaka umefika hapa, tunaamini tayari umeshasoma title ya video hii. Yes, kuna mambo mengi sana sana ambayo wengi hatufahamu, tunajua tu juu juu kuhusu Adolf Hitler. Basi leo tutakwenda kufahamu. Adolf Hitler ni jina alilopewa na baba yake mzazi mnamo mwaka 1889 baada ya kufanikiwa kuiona dunia. Baba yake aitwaye Alois Schicklgruber, ambaye baadaye aliamua kubadilisha jina lake la mwisho na kuchukua jina la baba yake wa kambo ambalo ni Hitler. Mzee huyu alikuwa akifanya kazi katika ofisi za customs ambapo alikuwa akitengeneza pesa kwa kiasi cha kawaida. Alois alifanikiwa kuoa mwanamke aliyekuwa ni mtu mzima sana aitwaye Anna Glassel, na mama huyo alikuwa na pesa nyingi sana. Haikupita muda mrefu, bwana Alois akaanza kupata michepuko, na mmoja wa michepuko hao alikuwa ni mfanyakazi wake wa ndani alikuwa akiitwa Franziska. Miaka michache baadaye, mke wake aliyemuoa akaanza kuumwa. Alois hakuweza kuvumilia, akaamua kumwacha mke wake aliyekuwa akiumwa na kuendelea na mahusiano na Franziska wakiwa katika makazi mengine. Baada ya penzi kunoga, akataka kumuoa Franziska, lakini katika kanisa hakuweza kuruhusiwa kuoa kwa mara ya pili. Kwa hiyo alichoamua kufanya, akaamua kumsubiri mke wake wa zamani afe, na wakati anasubiri afe, akafanikiwa kupata mtoto na Franziska. Mke wake wa kwanza alipokufa ndipo alipopata kibali cha kumuoa Franziska na kupata mtoto wa pili. Watoto hao waliitwa Alois Junior na Angela. Walikaa na familia kwa muda mfupi, na bahati mbaya zaidi Franziska naye akaanza kuumwa. Alipoona hivyo aliumia sana, akaamua kumuomba binamu yake aitwaye Clara, ambaye alikuwa mdogo kiumri ukilinganisha na umri wa Franziska. Lakini kwake Clara haikuwa shida, akaamua kumsaidia bwana Alois na kumwangalia mke wake akiwa katika hali mbaya. Bahati mbaya mke wake huyo ambaye ni Franziska akafariki na kuacha watoto wawili. Cha ajabu, Alois hakuishia hapo, akampa mimba binamu yake aliyekuwa akimwangalizia mke wake wakati anaumwa, Clara, na baadaye akamuoa. Clara na Alois walifanikiwa kupata watoto watatu, Gustav, Otto na Ida, ambao wote watatu walifariki ghafla wakiwa wamelala. Baadaye walifanikiwa kupata mtoto wa nne ambaye ni Adolphus, na inaaminika mama yake alichangia kumharibu mtoto huyo. Lakini pia haikuwa mwisho. Alois na Clara walipata watoto wengine wawili ambao ni Edmund na Paula. Kidogo hapa Alois alitulia na wakawa wanahama makazi kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Wakati huo Adolphus alikuwa tayari amehama jumla ya shule 5. Alois alikuwa ni baba mwenye hasira za karibu sana, na kama kosa lolote litafanyika na watoto wale, alikuwa akimalizia hasira zake kwa mtoto aliyekuwa wa kwanza ambaye ni Alois Junior. Alois Junior alikuwa akipigwa sana mpaka kafikia kipindi ikabidi akimbie nyumbani akiwa na umri wa miaka 14 na kuelekea kusipojulikana. Baada ya kuondoka, alimwachia Adolphus mizigo ya kazi zote za nyumbani kwa kuwa yeye ndiye alikuwa mtoto wa kiume mkubwa aliyefuata. Hii ilisababisha kutoelewana hata kidogo na baba yake, huku akiwa anadekezwa sana na mama yake. Adolphus alifanya vizuri sana wakati yupo shuleni, na walimu walikuwa wakimsifia kwa kile alichokuwa akikifanya shuleni. Alipenda sana kusoma vitabu na alikuwa anafurahishwa sana na michezo ya kupigana na vijiti huku akicheza na wenzie. Lakini alipoanza kukua, alikuwa akipata matatizo ya hapa na pale. Kuna siku alikutwa akivuta sigara. Siku nyingine aliamua kumtania mwalimu wake wa dini darasani huku akinyoosha bendera ya Ujerumani na kuipigia saluti. Sehemu ambayo Adolphus alikuwa akiishi enzi hizo ilikuwa ikiitwa Austria-Hungary na ilikuwa ni sehemu ya German Confederation mnamo mwaka 1815. Na watu walikuwa wakiishi maeneo yale walikuwa wakijihesabia kuwa wao ni Wajerumani kwa sababu sehemu hiyo inamilikiwa na Wajerumani. Adolphus alikuwa akimpinga baba yake kwa kila namna. Hii ilimpa hasira baba yake na kuanza kumpiga mara kwa mara. Kipindi Adolphus ametimiza miaka 10, mdogo wake ambaye alikuwa akimpenda sana aitwaye Edmund alifariki na kuzikwa katika makaburi yaliyokuwa karibu na nyumbani kwao. Kipindi hichi Adolphus aliumia sana na majirani wakaanza kuripoti kuhusu tabia yake ya kubadilika. Walidai wanamuona akiwa anaongea na miti, mara anaangalia juu kwa muda mrefu akiwa ameganda, na wazazi wake pia walidai usiku anachelewa kulala. Tabia hizi zilimpelekea kuanza kushuka na kuanza kuferi darasani na kutoshiriki kabisa katika vipindi vya dini. Hii pia ilimkasirisha sana baba yake, akaanza kumpiga tena mara kwa mara. Alipofika katika level ya juu ya shule, vijana waliotangulia walikuwa wakimpiga sana shuleni na kumcheka mbele ya wasichana wa shuleni. Lakini kwa mzee Alois haikuishia hapo. Alimsisitiza kuendelea na shule hata kama hataki. Adolphus kutokana na kupoteza hamu na shule, ilibidi arudie darasa moja kutokana na matokeo kuwa mabaya. Lakini kitu ambacho wachache walifahamu ni kwamba muda mwingi alikuwa akitumia muda wake kusoma vitabu na kuchora, na alikuwa na uwezo mkubwa sana kwa upande huo. Siku moja baba yake alimuita na akamwambia, mwanangu, ipo siku utakuwa kiongozi mkubwa wa serikali kama mimi. Na Adolphus akamjibu baba yake na kumwambia, hapana, mimi nitakuwa msanii mkubwa wa kuchora na nitafika mbali. Baba yake alikasirika, lakini hakuweza kumpiga kwa sababu alikuwa tayari amezeeka. Haikuchukua muda mrefu baba yake naye akafa. Kifo hicho cha baba yake kwake Adolphus ilikuwa ni furaha. Muda mchache mbele alikuwa katika sherehe za kukaribia kuhitimu shule na alipewa cheti, lakini aliweza kusherekea kwa kuchukua cheti kile na kufutia sehemu za makalio kama tishu inavyotumika chooni. Najua umenielewa. Hata hivyo hakuweza kufanya mtihani wa mwisho na aliamua kuacha shule kabisa. Kwa hiyo akaamua kukaa nyumbani bila kufanya chochote, hakuna ajira wala nini. Alipofikisha umri wa miaka 18, alisikitika sana kwa kitendo cha kumuaga mama yake na kuelekea Vienna, ambapo huko alienda kujifunza sanaa. Alisoma kwa muda mfupi kidogo na bahati mbaya akafeli. Alipofunga safari kurudi nyumbani, Adolphus akakutana na mama yake anaumwa sana, na bahati mbaya akafariki mbele ya macho yake akiwa amekaa pembeni yake. Dokta alikuwepo alidai hajawahi kuona mtu aliyepatwa na simanzi kubwa kama alivyomuona Adolphus siku hiyo. Baada ya mazishi ya mama yake, Adolphus alirudi Vienna akitegemea kupata kazi ya sanaa ambayo alikuwa akipenda sana. Bahati mbaya hakufanikiwa, na kwa kuwa alikuwa hana sapoti yoyote nchini humo, aliishia katika nyumba za misaada huku akiwa hana mbele wala nyuma. Baada ya kuzoea maisha yale magumu, akaanza kuchora kadi mbalimbali na kuziuza akijipatia pesa kidogo kwa ajili ya mahitaji yake. Hapa pengine ndipo alipoanza kupata ushawishi mkubwa wa kisiasa, ingawa ni ngumu sana kujua ni kipindi gani alipata ushawishi huo. Inasemekana ni wakati huu kwa sababu Vienna alipokuwa akiishi kulizungukwa na tabia mbalimbali za ubaguzi wa watu mbalimbali na matabaka yao, sana sana watu wenye asili wa Kiyahudi. Meya wa sehemu hiyo ndiye aliyekuwa kinara wa kushawishi ubaguzi, huku baadhi ya magazeti makubwa yalikuwa yakitoa taarifa za kukuza ubaguzi. Haya yote alimpa njia Adolphus na kujihusisha kiundani kwenye mambo hayo. Aliamini kuwa kuna matabaka mbalimbali ya binadamu ambayo yanaleta matatizo kama yakikutana, na kwamba kuna aina ya tabaka ambalo limekamilika na lipo vizuri kwa kila namna, na mengineyo yanafuata, lakini la mwisho kabisa aliamini ni tabaka la Wayahudi.
Kutokana na utawala wa eneo la Austria-Hungary kulikuwa na watu wa mataifa mbalimbali, na alipofikisha miaka 24 akaamua kuhamia Munich nchini Ujerumani na kukimbia utaratibu wa kupelekwa jeshini. Nchini Ujerumani aliishia kuwa chokoraa kwa muda wa mwaka mzima, mpaka siku moja kitu kikubwa kilitokea. Mwaka 1914 nchi zilizokuwa zimeungana Europe kwa muda mrefu na amani kuzitawala zikaingia katika vita, na Adolphus alijiunga na jeshi la Ujerumani na kupigana vita na mataifa mengine. Inadaiwa mbali na shida na matatizo ya vitani na kupoteza wanajeshi wenzie, yeye alidai kwake ilikuwa ni kipindi alichokifurahia kuliko kipindi chochote katika maisha yake. Alipewa zawadi ya Iron Cross kutokana na mchango mkubwa aliotoa vitani na ujasiri alioonyesha. Pia alibahatika sana wakati yuko vitani kwa sababu alinusurika kufa zaidi ya mara 6. Lakini bahati yake iliisha mnamo mwaka 1916 baada ya kukanyaga bomu dogo ambalo lilimuumiza sana mguu wake. Alirudi Ujerumani kwa ajili ya matibabu, ndipo alipokutana na wananchi wakiandamana kwa hasira huku wakipinga vita. Baadaye kidogo akarudi vitani, lakini muda huu pia alijeruhiwa kwa kukutwa na upofu baada ya kuvamiwa na majeshi ya Uingereza kwa kurushiwa gesi yenye sumu. Baada ya mwezi mmoja, Adolf akiwa hospitali kwa matibabu alijikuta anakubali kipigo cha nchi ya Ujerumani na vita ikaisha. Sasa baada ya Ujerumani kusaliti amri, ilibidi wasaini makubaliano ambayo yalisababisha Ujerumani kuishiwa nguvu. Walipoteza wanajeshi wengi na ilibidi watoe kiasi kikubwa sana cha fedha, na baadaye zaidi waliweza kusababisha nchi nyingine kuibuka kama vile Finland na kadhalika, na kikubwa zaidi kugawanyika kwa nchi ya Ujerumani na kuwa nchi mbili na kuzaliwa nchi nyingine iitwayo Poland. Adolphus kushuhudia yote hayo aliumia sana na kusema waliosababisha yote hayo miongoni mwao ni Wayahudi na Wakomunist ambao walizunguka nchi ya Ujerumani kwa kusambaza propaganda.